Bwana.
Ainuliwe Bwana, mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe Bwana, mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Iwe shangwe, iwe
Shangwe,
Nikimaliza kuhubiri navalishwa taji. Nikimaliza kuhubiri navalishwa taji. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, Mungu wa baraka, Bwana pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, Baba, Baba,
Pokea sifa.
Imba, Bwana sema, Yesu pokea, oh pokea, wewe ni Mungu, oh Baba, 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 oh Baba, wapi shangwe na vigelegele?
Pokea sifa. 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 Pokea sifa.
Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Tupate nafasi kukaa. Karibu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akuongoze hadi mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Simama wapendwa, simama, simama. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Neno la Bwana Yesu. Neno, neno, neno. Neno la Mungu wetu. Neno la Baba yangu. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Hata wapinge, hata wakatae. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Neno la Bwana Yesu. Neno la Mungu wako. Neno la Kalvari. Neno la mbinguni. Hata wakatae, hata wapinge. Neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati injili ikuja kukuwa na stima. Haleluya. Watu waligharamika kwenda mbali kutafuta injili. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waligharamika. Kwa hivyo stima haitatuzuia kuhubiri neno la Bwana. Tumeitwa kuhubiri wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika joto, katika baridi, Yesu ni Bwana. Majina yangu ni kama mmesikia, Magdalene Juma. Magdalene Juma. Na watu hiyo Magdalene inakuwa ngumu sana, lakini pale kwa Biblia kuna Mary Magdalena. Alitolewa pepo ngapi? Amen. Tusome Biblia. Haleluya. Kwa hivyo tulitajwa majina mengine ni makubwa sana. Haleluya. Na tunadai mpaka waleo katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Magdalena ni Mmoja wale wanawake walifika pale kaburini kwenda wakati Yesu alipokuwa anafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoka mbio kwenda kutangazia wale wanafunzi wa Yesu kwamba Yesu hayuko tena makaburini. Haleluya! Ndio maana siku ya leo tunasimama. Kwa hivyo ninashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa masaa na majira haya tukafika katika madhabahu yake. Tumeitwa kuhubiri Injili na tumeitikia wito. Ninashukuru Mungu kwa madhabahu ya baba yangu aliyeniumba. Haleluya! Mahali hapa nimekaribishwa na baba yangu aliyeniumba. Haleluya! Na pia nyinyi ninawakaribisha kwa madhabahu ya baba yenu aliyowaumba. Amen. Tutaendelea tu kidogo mahali baba yetu ameachia. Tunabidi tuwajibike kama watumishi wa Mungu ambao tunasimama mbele zenyu na kuwahubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati wa mwisho kutakuja manabii wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutawakimbilia, maana tutakuwa na masikio ya kuwashawasha. Tukisikia inuliwa, barikiwa, pokewa, ndiyo mbio tutafika mahali pale. Kwa hivyo imetabiriwa, ilitabiriwa jinsi Maria aliyembeba Yesu alitabiriwa, jinsi Yuda aliyemsaliti Yesu alitabiriwa.
Amen.
Haleluya. Mengi imetabiriwa katika Biblia. Kwa hivyo leo hii si mageni, yanayotendeka si mageni. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu utatambua kwamba si mageni, lakini ni jukumu lako kuangalia katika huu unabii uliotabiriwa, wewe uko pande gani? Unatimiza yale maandiko ya kwamba utakuwa na masikio ya kuwashawasha, utakimbia mahali pale. Utamfuata Yesu kwa ajili ya kipochi chake, ama utamfuata Yesu kwa ajili ya Yesu mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nyakati wa kujichunguza mpendwa. Naambiwa mwenye dhambi endelea kutenda dhambi.
Amen.
Wewe uliyemshikilia Mungu endelea kumshikilia huyu Mungu. Maana sasa si wakati wa kubembeleza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kukubembeleza, ni kwamba ufungue macho na uone. Haleluya. Ujue hii ndiyo ama hii silo. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tukamwone Mungu pamoja.
Amina.
Barikiwe sana. Tunaenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa kwanza. Kuna ahadi nzuri sana Baba alituwekea mahali hapa, na tunaenda kuifuatilia kuanzia Mwanzo hadi Agano Jipya, tuone tumefikia wapi katika hii ahadi. Mungu alipoumba ulimwengu, ilifika kumuumba mwanadamu. Hakutumia tena kunena tena. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akakuumba kwa mfano wake, kwa mapenzi yake, na akarizika. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale alitamka maneno, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniita mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulilipokea hilo, maana aliita yoyote aliyemuumba mbarikiwa. Akasema umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 27. Utanisomea Mwanzo kwanza kuanzia mstari wa 27.
Mwanzo 1 kuanzia 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mahali pale Mungu alipoumba ulimwengu na akakuumba wewe, kwa mfano Adamu alipomuumba mwanadamu, mahali pale alimbariki na akamwambia jambo. Alimwambia nenda ukazaane na ukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliitiwa kuzaa na kuongezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kwa macho ya kimwili unaona tumezaana na tumeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija katika Agano Jipya, Bwana Yesu anaingia mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akituambia sisi ni tunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa kuzaa na kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Tuongezeke katika matunda, kwa tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Katika matendo yetu, yule Yesu ambaye yuko ndani yetu akazaane ndani yetu, matendo yetu akazaane na akaongezeke, yakafikie na wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Wakati Mungu alipomchagua Ibrahimu, akianza mpango wa kumrejesha mwanadamu kwake, akachagua Ibrahimu katika hicho kizazi, akamfikia Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale akawaita Israeli, watengwa wake aliyowachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuwachagua kwa maana walikuwa wazuri sana, walikuwa warefu sana, walikuwa warembo sana, la hasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na jukumu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda wakazane kwa uzuri wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yule Mungu wao Yawe wanaomwabudu akapate kuonekana, ili mataifa wakaangalie na wakachungulia wakaseme, ni nani huyu anayehifadhi kabila hili?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale Mungu akaonekana, maana ni katika matunda yako mwingine atamjua Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu alibishana sana ama wapiga wale Wanaisraeli sana, maana walikuwa wawe mfano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila miungu zao wameweka kila mahali, masanamu kila mahali, wamepanda mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Nao wana wa Israeli wakajishangaa na Mungu wao. Haleluya. Maana jangwani kote walikuwa ni mapigo, ni mapigo, ni mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo mapigo Mungu aliwahifadhi na akapatia ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuelewa, wewe uliyeitwa na Mungu umeitwa kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, haleluya, yale matendo yako yakafurahishe baba yako aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Yakamvutia mwingine. Haleluya. Akatake kujua unayemwabudu ni nani. Huyo Yesu unayenena ni nani? Ni nani huyo amekupa afueni? Bwana Yesu asifiwe. Katika dhiki, katika raha, Mungu anasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuko naye Mungu ambaye anatuzalisha matunda mema ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana Mtakatifu 15 kuanzia 1 nasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Amen. Rudia tena tafadhali. Arudia tena kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha.
Amen. Pole, simama kidogo. Tuko pale katika ile mti ambao ni Yesu Kristo. Tusipozaa matunda, mkulima atakuja kukata hizo matawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatujaitwa Wakristo kuja kuangalia sinema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hujaokolewa. Gharama ya msalaba si yako kuketi na kustarehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya msalaba, Yesu alipokuwa akipaa akienda mbinguni, akaacha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuachia pasta peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote amwaminie, ukafika Yerusalemu, ukafika Yudea, ukafika Samaria, na ukafika kote kumtangaza huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo utazaa matunda za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Utazaa tunda la Roho ambapo Kristo ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Mtu akikuona haoni Magdalene, anamuona Yesu Kristo. Tuko wapi wapendwa? Tuko wapi wapendwa? Nikikuangalia nisione mama fulani, nisione baba fulani, lakini nimuone Yesu na nikamtamani huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika ni wakati wa kuwajibika katika wokovu ambaye uligharamikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, baba yako anasema anataka uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya heri. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya msamaha, matunda ya upendo, Kana ni Kristo. Je, tunamrejesha msalabani ama tunamuinua huyu Kristo? Je, Kristo ni yule yuko msalabani ama ni yule amefufuka? Bwana Yesu asifiwe. Unamwabudu Mungu gani? Ni Yesu gani tunadhihirisha? Ni tunda gani linaonekana ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa, hiyo ni amri. Baada ya baba yako kukuumba, baada ya baba yako kukuweka katika tumbo ya mama yako, akakubariki na akasema nenda ukazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukamzae huyu Yesu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtakatifu. Hakuna siku analinganishwa na dhambi. Hakuna siku anakaa mahali pa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ni sisi tukajitakase. Bwana Yesu asifiwe. Tukajitenge na ya dunia. Haleluya. Neno linaendelea kutoka asubuhi, tukaambiwa mahali hapa kwamba tusienende katika njia za mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tujitenge na njia ya mataifa. Utajulikanaje Bwana mpendwa? Utajulikanaje kwamba Yesu amekuokoa? Ni mpaka usimame useme mimi naitwa fulani fulani na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Pale njiani watakuona waseme yule ni mwokozi. Je, kuna mtu anaweza kukuona hivi tu na macho na akapambanua akasema huyu ni mwokovu bila wewe kutoa ushuhuda? Kwa matendo yako, kwa mienendo yako, kwa mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yote unamwakilisha huyu Kristo. Maana wewe ni hekalu mpendwa. Wewe ni state house. Roho Mtakatifu umemvaa pale ndani. Je, ukiwa feri anaonekana, anadhihirika. Ukikanyangwa mahali pale anadhihirika, anaonekana kwamba Roho wa Bwana yuko ndani yako. Kwamba wewe ni mti wa mafuta. Mafuta inaganda ama mafuta inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya wokovu ni gharama kubwa sana. Wapendwa, hatutawahi kupambanua gharama ya msalaba. Kama mwanadamu na macho ya mwanadamu, hutawahi kupambanua gharama ya msalaba ya kubeba dhambi za wale wa kale na wale wajazo. Bwana Yesu asifiwe. Zote zilibebwa. Ile dhambi hata hujafanya, Kristo ashakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ashailipia pale msalabani. Alilipia, aligharamikia pale msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vizazi vijazo hadi kuja kwake amelilipia yote. Maana alipatikana yule ambaye hana dhambi. Haleluya. Hana mawaa yoyote, ili kubeba yote ambayo tumetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, je, tunamrejesha huko huko ama tunamuinua huyu Kristo? Tafakari mpendwa. Tafakari wokovu uliogharamikiwa wewe. Kila kukicha unapoamka, moyo wako unapiga hodi. Tangu uzaliwe, tangu utoke katika tumbo ya mama yako, hakuna sekunde hata moja imewahi simama. Hakuna. Ndiye anayekupenda huyu, anayekugharamikia, aliyekugharamikia wokovu. Kila kukicha anameka garanti kwamba roho yako inapiga. Bwana Yesu. Wewe umewajibika vipi? Wewe umeshiriki naye vipi? Tunataka mazuri yake, lakini yeye hatutaki ushirika na yeye. Haiendi hivyo. Kama kuna injili nyingine sijui, lakini mimi najua injili ya kuacha dhambi muone Yesu. Kama kuna injili nyingine hiyo basi huko kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini injili ni kuacha dhambi kumuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hiyo ndio alikujia. Hiyo ndio iligharimu yeye kuacha enzi yake huko kuja huku duniani, dhambi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio aligharamikia. Alafu tuje tumkumbatie na dhambi tena. Inamaanisha tumekuwa wabatili, tumekuwa watu wa utupu, watu wa utasa. Hatujaitwa utasa mpendwa. Kiroho hatujaitwa utasa. Tumeitwa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tuzae matunda. Mpendwa, wajibika wewe kama wewe. Unapofika mahali kama hapa, neno linapopita mahali kama sasa, mpendwa, jihukumu. Jihukumu, jiweke tu wewe, usiweke rafiki yako, usiseme hili neno linafaa yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiangalie moyo wako, maana hii safari hatuendi hivi zote Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaitwa wana wa Yerusalemu, kujeni hapa, songeni hapa, nendeni. La hasha. Majina yako ambayo baba yako alikupatia ulipozaliwa, hayo ndio utaitwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na utasimama katika ratili peke yako. Baba yako Yesu Kristo ndiye atakusimamia kama uko sawa na yeye, mpendwa. Kwa hivyo injili ya kupakana mafuta, kama mtu ana bingu ya kukupeleka akupake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ya Yesu Kristo ni kuacha dhambi, mpendwa. Habari ndio hiyo, habari ilikuwa hiyo tangia, habari ni hiyo mpaka aje. Usikie, usikie na moyo, usikie na nafsi yako, usikie na roho yako, mujikalishe kamati. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kamati. Wachana na watu wengi, wachana na mchungaji, jikalishe kamati mpendwa. Maana ile uamuzi ndio utakuta ile atakupeleka pabaya. Jikalishe kamati wewe mwenyewe na nafsi yako na roho yako na mwili yako hii ambayo ni mali ya chungu chungu, ambayo inakukalisha katika tamaa, inakukalisha katika kutoomba, inakukalisha katika umbea. Hii itakulwa tu na itaachwa hapa, haitasimama katika ile ratili mpendwa. Hii mwili sikudanganye, unaipaka mafuta, unaiosha, unaifanya nini, unailisha, haishibi. Uipake mafuta pesa ngapi, haitosheki, itakuregesha pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo isikudanganye huu mwili. Haleluya. Ufanye uzinzi mara ngapi? Sulemani hakutosheka mpendwa. Haleluya. Alipofungulia mfereji basi ni kama hiyo nobi ilitolewa na akaenda kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ya mwili hii haitawahi tosheka. Bwana Yesu asifiwe. Haitawahi shiba. Ukisimamisha ya mwili hii, ufuate ya mwili hii, mpendwa, jehanamu. Ni heri yule dhambi yake imejulikana na sasa watu wanamwangalia wakisema ni yule, ni yule, kuliko wewe yako iko sirini, unasema bado hakuna mtu anajua. Kwa hivyo mimi nitaendelea tu maadamu hawajui. Mpendwa, hatuna bingwa kukupeleka. Haleluya. Hatuna shares mahali pale tukasema huyu lazima aingie, Yesu ingiza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale tutakuwa sote, kila mtu na kitabu yake. Faili. Tengeneza njia yako mpendwa. Tengeneza njia yako na baba yako aliyekuumba, aliyekugharamikia pale msalabani. Tengeneza uhusiano na yeye. Tengeneza uhusiano na yeye. Kama kuna kingine mtasikia siku ya leo, tengeneza uhusiano na baba yako aliyekuumba. Uhusiano tumesema si uhusiano wa Yesu na Jerusalem Fire, la. Ni uhusiano wako na Magdalene. Mahusiano ya Yesu na Magdalene. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wapi? Haleluya. Usio ulimwacha feri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ndiye mana, mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kule siku za mana, mana ilikuwa inashushwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na walikatazwa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hailali. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Huyu Yesu uhusiano wake na yeye ni kila siku. Uliokoka miaka 5 iliyopita haijalishi mpendwa. Haijalishi mpendwa. Leo hii uko wapi na huyu Yesu? Leo hii wakati tunazungumza saa hii, wewe na Yesu mko wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usitupe ushuhuda ya miaka 70 uliokoka. Haisaidii yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tutakushangaa miaka 70 na uko pale pale. Haleluya. Hakuna hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unayeshiriki na Yesu kila kukicha, hakika atakutoa hatua hadi hatua. Anaishia kukuongeza, kukuongeza, kukuongeza. Anachukua uovu wako, anaweka uzuri wake ndani yako. Hiyo ndio ushirika na Yesu. Anafanya kukusafisha usiku na mchana. Anakufinyanga na kufinyanga mpaka ukawe chombo kinachokubalika mbele zake. Si mbele za wanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele zake, maana ni yeye Pale. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sio wote wanamuita Bwana Bwana. Ole wetu wanadamu. Ole wetu wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ole wetu wanadamu, ambapo neno linafika linakupata huko usimusimu, umesisimuka kabisa, lakini ukitoka ukutana na wengine unaiacha kando na zile na ile. Bwana Yesu asifiwe. Ole wetu wanadamu, manake huyu Mungu hakika hadhihakiwi. Anasema unachokipanda hicho hicho. Unaweza kuwa uko sana hivi na mchungaji uko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mali inakupeleka.
Kabisa.
Unajua watumishi wa Mungu.
Amen.
Simu yako imejaa pasta, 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 pasta.
Pasta, pasta, pasta mpaka kwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wewe na mbingu ni hivi.
Ni hivi.
Mpendwa, fungua macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumekucha. Kumekucha mpendwa.
Amen.
Haleluya. Ni Yesu tu.
Amen.
Haleluya. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Kama hujaisikia ni Yesu tu. Ni Yesu na wewe.
Amen.
Haleluya. Ni Yesu na wewe.
Amen.
Tutakuongoza labda maombi ya toba, tutakuongoza katika kubarikiwa, lakini uhusiano inabakia nyinyi wawili.
Ni Yesu. Amen.
Inabidi kikao. Haleluya. Inabidi kikao.
Unabaki wewe na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulizane.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasema hujakaa naye hapa duniani, hujashiriki mema yake, hujashiriki kuzaa matunda yake, lakini unataka kuishi naye milele, itakuwaje?
Amen. Amen. Kivipi sasa?
Tukiulizwa vifungo hata viwili vitatu,
Hujui.
hatujui. Tutakuja tuombewe, tutaondolewa mapepo, lakini zitasimama pale kutungoja. Bwana Yesu asifiwe. Manake najua huyu wangu debe tupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akifika pale anakuvaa na kuambia twende nyumbani.
Kabisa.
Kwa wale wameketi, twende tukaketi. Na chapa umbea kama kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine zitakuja, utaingia, zitakuachia tena pale.
Amen.
Utakuwa uko sawa mahali hapa kwa sababu wanajua fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine zinabaki nyumbani zinabarizi, nasema wewe funga mlango, mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Aiwe.
Wenda wapi? Wenda kwa enda wewe. Mimi nakungoja hapa.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ukawaida, tunaendelea na utupu. Tufika mahali hapa tutalia, tutatoa makamasi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Lakini tutafika mahali pale tena tunavaa yale yale mavazi.
Amen. Machafu. Ai, Mungu atusaidie kweli.
Tufunguliwe wapendwa.
Amen.
Watumishi wa Mungu, ole wetu, wengi wetu wamefanya ujumbe injili ikawa mzaha. Lakini haibadilishi Yesu hata waikuwa mzaha.
Amen.
Wanaomwakilisha Yesu wanaweza kumwakilisha vibaya, lakini habadiliki.
Amen.
Mpendwa, hichi kitabu tangia Musa mpaka wa leo kimesimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hichi kitabu tangia Musa mpaka wa leo kimesimama.
Amen.
Nionyeshe kitabu kingine kimesimama mpendwa. Niachilie hii. Nionyeshe kitabu tu watu wengine tunazungumza kitabu, makaratasi na hizi vitabu. Niambie tu kitabu kingine kimesimama. Hata dictionary hubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Majina mageni yanaundwa, yanawekwa pale ndani. Niambie hapa. Ulipewa neno, ulipewa bure. Jisomee mpendwa. Haleluya. Jisomee mpendwa. Shiriki na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufunguliwa, shiriki na watu wa Mungu. Haleluya. Dumu katika neno. Haleluya. Neno likiwa ndani yako, unalitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa masimu hapa. Tukitoka mahali hapa tunaingia online. Oh, mpendwa. Wokovu lazima tubadilike.
Amen.
Hatuambiane tu ukweli.
Amen.
Tubadilike.
Amen.
Pale katika online kuna mlaji. Kila saa bundles, bundles, bundles. Afadhali ukose ya sukuma lakini ununue bundles. Na hatari ya online, labda tu umeingia tu, kuna vitu huwa zinapita tu. Si ndio?
Yeah.
Kuna vitu huwa zinapita. Ziko tuputupu, ziko vipi vipi, si ndio?
Yeah.
Na wewe Unaficha macho, unasema hapana, si ndio? Ukishaona unafanya nani, unameza mate. Tamaa inakuingia mahali. Hapa hutazaa matunda mema.
Kabisa.
Ni utasa, ni ubatili, ni utupu. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbue watumishi wa Mungu kutuombea kila kukicha.
Amen.
Lazima tufanye kazi yetu. Sisi si watoto wadogo.
Amen.
Sisi si watoto wadogo. Tumefundishwa wokovu. Wokovu ni hatua hadi hatua. Umefikia wapi? Mahali umefikia ni uhusiano wako na Kristo, si uhusiano wako na internet.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si uhusiano wako na umbea wa dunia. Wanasemaje? Trend mpya ni gani? Wimbo mpya imetolewa ni gani? Oh, tuko huko. Utupu, ubatili na utazaa. Na usipozaa, mkulima anasema nakukata. Haleluya.
Amen.
Urongo, injili yabarikiwa, inuliwa. Oh, wakati wake sasa hapana.
Amen. Amen.
Badilika uone Yesu.
Amen.
Badilika uone Yesu.
Amen.
Maanake utataka mazuri ya Yesu na Yesu mwenyewe humtaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilika mpendwa. Ile iko sirini. Ninajua kunayo zile ziko sirini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema ho hawaoni ni sawa. Mpendwa, hakuna mtu anakupeleka mbinguni ila Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoona, usipojua, haituongezei sima katika meza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe, wokovu wako umesimama wapi?
Amen.
Mungu wako umemweka wapi?
Amen.
Vijana, tuko mahali hapa katika ujana wetu, heshimu Bwana.
Amen.
Heshimu Kristo.
Amen.
Heshimu hiyo ikulu.
Amen.
Heshimu hiyo mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iheshimu, maana imebeba uungu.
Amen.
Haleluya. Umebeba uungu ndani yako.
Amen.
Umembeba Kristo. Wacha Ruto, wacha kupiga tafakari ya mfalme wa dunia hii. Tafakari mfalme wa ulimwengu nzima.
Amen.
Ndiye unayemwakilisha, balozi wa Kristo. Wewe ni balozi wa Kristo. Mahali hapa tunafaa usomeke. Bwana Yesu asifiwe. Usomeke neno la Kristo. Usomeke huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini watu walimpiga na akanyamaza. Sisi tunanyamaza kweli? Waregesha 1 2 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Sema useme, tuko tayari na wewe kukunyakua. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tunasema eti wacha nimweke Yesu chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni deal na wewe. Usipoteze wakati, afadhali hata uende kule kwa dunia tu ukakae huko.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Maanake mimi tutawakulia na kusaga meno na kusema Baba, nilifanya, nilifanya, nilifanya. Jichunguze mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jichunguze mpendwa. Nyakati hizi ni za kujichunguza, maanake Mungu anataka walio wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anataka walio wake. Uwe moto ama uwe baridi, utatemwa.
Amen.
Huko miguu huko, huko miguu huko, utatemwa.
Amen.
Itakuwa ni utupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeitwa kuzaa mpaka sasa miaka 7 miaka 8 katika wokovu, hakuna tunda lolote.
Hey.
Jiulize hesabia miaka ngapi umekaa katika wokovu. Ushuhuda wa mwingine kukuhusu wewe. Haleluya. Wanasema hakika yule, hakika yule amenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wokovu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Mnanipenda? Tumeitwa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima munipende. Haleluya. Muone baba yako aliyekuumba, lazima unipende.
Some Mathayo 6. Mathayo 6:19 mpaka 21.
Amen. Mathayo 6 kuanzia 19 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Amen.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesema ni baba yako aliyekuumba. Haleluya. Kwamba hazina yako uweke mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tumeng'ang'ana hapa na machama, kujenga, yote ni sawa. Kusomesha, yote ni sawa. Zote ni hazina za dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna hazina moja. Amen. Kuna hazina moja ambapo hata hakuna kitu cha kukula kitu mahali pale. Haleluya. Ambapo garantii inakufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule utasimama katika ratili, hayo matendo yatakufuata, hayo matunda yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watauliza, huyu nilimlisha, nilikuja kama sina chakula ukanilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja kama ni mgonjwa ukaniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja kama nimekataliwa ukanipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio yatakufuata. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Hayo ndio matendo yatakufuata. Hayo ndio hazina yako unaweka kule mbinguni.
Amen.
Matendo yako. Tazama matendo yako mpendwa. Tazama matendo yako mpendwa. Tafakari matendo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja akauliza, kama unaambiwa utapatiwa milioni 10 uwekewe sinema yako mahali hapa wewe na mama yako peke yake, kuanzia uzaliwe mpaka sasa, ama upewe milioni 10, utachagua gani? Uone hiyo sinema na mama yako na upatiwe milioni 10. Na mama yako tu aliyekuzaa tangu akuzae mpaka sasa, upewe milioni 10. Wengi wetu tunasema hatuna haja na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watakubali? Tangu uzaliwe matendo yako yote na mama yako hapa duniani. Hata hatujafika mbinguni tunasema tu mambo ya dunia ya kimwili hapa. Itakuwa hatuna haja na pesa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaishe yakae. Na baba yako aliyekuumba, aliyekuthamini, akakugharamikia pale msalabani. Uko tayari kumdhihaki namna hii? Kwa sababu unaona sasa we yeye haumuoni. Haumuoni kwa macho. Kwa hivyo tunaendelea tu na hayo mambo ya siri. Na anasema anajibu kwa wazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata Shakahola ni kujibu tu kwa wazi, jinsi mchungaji amesema, amejibu kwa wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako pia Mungu atajibu kwa wazi. Haleluya.
Amen.
Mungu atajibu kwa wazi. Mungu ni roho. Haleluya.
Amen.
Maneno mengi tutaomba, tutanena mambo mengi, tutanena, lakini matendo yanafuatilia yale maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yale maombi hayana kibali, maombi hayo hayana kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama matendo yako hayaambatani na hiyo maombi, hayana kibali mbele za baba yako aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafakari sana.
Amen.
Wapi tumeweka hazina zetu? Ni nani tumethamini?
Amen.
Haleluya. Tumethamini maisha hii, maisha ambayo ina kipimo, ina kiwango. Hakika sote tunaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tutakufa na tutaenda hakika kukutana na yeye. Haleluya. Yote ni garantii, sio hadithi ya bunuasi mpendwa.
Amen.
Maana wale walikushangilia tayari washaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mzazi wako, kama ni babu zako hawako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunajua safari ni hiyo. Umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi? Kama mtumishi wa Mungu umejiandaa vipi?
Umefikia wapi mpaka leo? Asubuhi ulipokuwa ukijiandaa kuja hapa, ulijiandaa vipi mpendwa? Umekuja fata nini? Ulisemezana nini na baba yako asubuhi wakati unakuja mahali hapa? Ninajua wengi tumejipata tu kwa sababu ni Jumapili. Kama watoto wa shule wanajua kila Monday to Friday tuko shule, wanakuja tu, wanakuja tu. Pia sisi tunajua Jumapili kwa sababu tumelelewa kanisani, pia sisi tunajivuta tu tunafika kanisani. Umekuja tafuta nani? Na umpate siku ya leo. Umpate huyo Yesu. Haleluya. Maana anapatikana. Haleluya. Alipeana hakikisho kwamba nitafuteni na mtanipata. Bwana Yesu asifiwe. Anapatikana. Ni ushuhuda kwamba Yesu anapatikana. Tumetolewa mbali, ni vile tu muda hamna wa kueleza wapi Mungu ametutoa. Tulikuwa wabaya kuliko wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa waovu kuliko wewe mpendwa. Lakini Baba alitafuta na akagharamika. Wakati huu hatuchezei wokovu tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu ya Mungu tumeona mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mambo mengi. Ni kama boksi. Unaingia katika vita, ngumi ngumi chini. Bwana Yesu asifiwe. Unaitishwa. Tunakaa kando mpendwa. Ushaona boksi? Unakaa kando, yule kocha anakuja, anampaka paka maji, akimpa maji, akimwambia mwambia maneno mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumerudi tena. Tumeshapewa mawaidha na coach. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumerudi tena kiwanjani. Sio mimi tena. Haleluya. Sio mimi tena. Ni Yesu Kristo aliyeniosha. Ni Yesu Kristo aliyenigharamikia. Raundi hii tunapita pita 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 nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko ndio kukua mpendwa. Huko ndio kukua katika wokovu. Mpendwa, safari ina vita. Aliyekudanganya wokovu ni nywe nywe, alikudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wokovu wa kweli, mpendwa, utapigwa. Haleluya. Utapigwa ni sweep, utapigwa ngumi, utapigwa matumbo, utapigwa ngumi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na utachanganyikiwa. Haleluya. Lakini unafika tena unarudi nyuma. Unarudi nyuma, unapewa mawaidha, unaambiwa kunaendaga hivi. Ukifika pale kunaenda hivi. Na ukiinuka tena hakuna kuanguka. Inahitaji discipline. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Ni kumjua Mungu katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kutafuna njugu, hata njugu tumetoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kideri sasa hatukuli. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuna tafuna mifupa tu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuna tafuna mifupa tukienda, maana Yesu ni Bwana. Haleluya. Alipotutoa ni mbali. Hatuchezi na wokovu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukasimama hapa tukakudanganya barikiwa, inuliwa, pokea. Uongo mtupu. Okoka, muone Kristo. Wacha dhambi, mpendwa, wacha dhambi. Wacha dhambi. Usipoacha dhambi, haya mapepo hapa yataondoka, lakini yatakungoja kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Utapatia watumishi wa Mungu kazi, maanake wataenda wakiongezeka wakiongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafunguliwa, dumu katika Tunasema ni neno. Kuzaa matunda mema ni neno. Idumu ndani yako. Ukitafakari, wakikuuliza kunaenda hivi kunaenda hivi, unasema katika kitabu cha Yohana kinasema hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Stori zako zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatafakari neno linakubadilisha mpaka ndani. Mpendwa, hakuna formula nyingine, mtu asikudanganye. Lazima uwe na nidhamu. Katika wokovu inahitaji nidhamu. Mambo ya kupatiwa free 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 ni kule kunaenda ukatopewe pesa ukapewe free. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu kuna gharama, kunahitaji nidhamu ya kipekee. Tunaona watumishi wa Mungu wengi waligharamika ni kwa ajili ya wokovu, ili wewe na mimi tukapate kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi na wewe tukazae matunda mema, ili mimi na wewe tukamuone Kristo, tukampokee mawinguni. Uko wapi mpendwa? Uko wapi? Jiulize, jiulize. Kasirikia hii mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kasirikia sana hii mwili, tengana na hii mwili. Isikwambia oh, kula, kulala, umbea, oh, ah ah. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili ya chungu chungu. Haleluya. Hakuna mahali itakupeleka. Fanya kikao na roho yako. Roho yako inaugua pale ndani, inazidi kuugua ikingoja mwili ukaunuke ukazae matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi kuugua. Mpendwa, kuna njaa mara mbili. Kuna njaa ya mwili na kuna njaa ya roho. Hizo njaa mbili ni tofauti sana. Ukiwa na njaa ya mwili, mwili inadai, haina kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo inaanza nguru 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 mpaka utafute kitu weke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ikikuwa na njaa inazidi kudidimia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haitani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuko pamoja. Inazidi kuzimia, inazidi kuzimia, mwili inashika usukani. Haleluya. Ndio tunajua trend zote za dunia hii, tunajua nyimbo zote za dunia hii, tunajua wambea wote wa dunia hii, tunajua walioachwa, walioolewa wa dunia hii, kwa sababu mwili itakuwa imeshinda wakati huo. Shetani ashindwe. Ni kukana mwili ili roho izae, ikue inawiri, alafu izae. Mpendwa, tusidanganyane, itabidi ukue, itabidi tukomae. Haleluya, itabidi tukomae. Fanya uamuzi wewe mwenyewe. Haleluya. Jinsi ulivyofanya uamuzi kwa ajili ya wokovu, fanya uamuzi kukua. Hakuna mama anazaa mtoto miaka 2, miaka 3, hatambai, hafanyi kitu, bado yuko kwa pampa kule chini. Utamwona amemkimbiza wapi? Hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka miaka 7, miaka 8, bado uko kwa pampa, hospitali ya Yesu. Yaani tujaze kila siku neno linapita. Toka asubuhi mahali hapa neno limepita. Limepata nafasi ndani yako. Neno hili ligharamikiwa sana. Nikuje tu nipige boom boom zimerudi, boom boom zimerudi. Yesu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye dhambi endelea. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapita, mgeni anakuja anapokea huyo. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafakari njia zako. Tafakari njia zako. Injili ndio hiyo. Acha dhambi, umuone Mungu, ukazae matunda mema. Kuna nyimbo moja inaimba, msalaba mbele, dunia nyuma, nimekubali kumfuata Yesu. Tulikuwa tunasoma mahali historia ya hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mishonari walitoka kule uzunguni wakaanza kutembeza injili. Walifika nchi ya India. Bwana Yesu asifiwe. Wakaeneza injili mahali pale. Unajua India ina miungu wengi sana. Na wakati huo, wakati wa mwisho wa zamani sana. Wakati katika kijiji mzee mmoja na familia yake wakamkubali Kristo. Walipomkubali Kristo mahali pale, wa mishonari naye wakaondoka, maana ni kazi yao kwenda kueneza injili. Wale ule mkuu wa kijiji aliposikia kwamba kuna mmoja aliingia katika lile dini, alimuita, wakaitisha kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kijiji Kizima kikakaa, akaambiwa mahali pale, akaitwa, akaambiwa mkane Mungu, mkane huyo Yesu wako, ama watoto hawa tunawaua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alitengeneza njia sentensi ya kwanza ile nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimekubali kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema hivyo, wale watoto wake vijana wawili wakatiwa shoka wakakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale akaulizwa tena, mkane huyu Yesu ama bibi yako tunaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimekubali kumfuata Yesu. Mke wake naye akatii. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa mara ya tatu, mkane huyu Yesu ama wewe tunakumaliza. Akasema msalaba mbele, dunia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo alimalizwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipomalizwa, muda ukakaa, yule mzee wa ile kijiji aliyekuwa kiongozi huyo alifanya mambo yao yote, akatafakari sana, ni Mungu gani huyu? Huyu mzee anakubali kumfikia, nimemuona akizaliwa mahali hapa, tumeishi na yeye, ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Akatumana wale wa mishonari tena waregeshwe mahali pao. Bwana Yesu asifiwe. Wale mamishonari wakarudi mahali pale, wakaeleza injili tena kisawasawa. Yule mzee akaongoza kijiji kizima kugeukia Kristo. Tazama gharama ya wokovu. Sasa kuna mimi na wewe, kuna yule mzee na kuna mimi na wewe. Jiweke mahali pale. Haleluya. Yule mzee alipoteza yote ili kile kijiji kimjue Kristo. Mimi na wewe tuliokoka miaka 70 iliyopita bado tuko vile vile. Hakuna gharama, ikifika ni gharama tunalia, tunalia katika nyumba ya Bwana. Tunasema wameanza tena, wameanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waligharamika. Kuna watu waligharamika. Hata tujamfikia Kristo tunasema tu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waligharamika. Kuna watu walipoteza. Ndio maana nyimbo kama hizo zinachukua, hata leo tunaimba hiyo nyimbo. Hiyo ni funzo kwa waimbaji. Wimbo yako inatoka wapi? Haleluya. Ikiongozwa na Roho itaimbwa miaka na miaka na miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposema nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, msalaba mbele, dunia nyuma, jua kitu tunasema mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maono, nyimbo ilishushwa toka mbinguni na tukaachiwa, yeye akikata roho tukaachiwa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na kijiji kikaokoka ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzae matunda mema. Tazama matunda aliyozaa mahali pale. Badala ya kuangalia wanadamu na kuwaombea mabaya, kusema hawa wameua watoto wangu, hawa wameua mke wangu, alitazama msalaba. Aliridhika. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliridhika. Aliona ni sawa tu. Haleluya. Kwa ajili ya Kristo ni sawa tu. Wewe umemfanyia nini huyu Kristo? Usiangalie, usijitemee kwa moyo yule jirani yako amefanya nini. Wewe, wiki imepita. Wiki imepita. Nakupa muda ukajiulize. Hatutakuwa tunapita tu hivi na neno alafu tunasema oh amen. Jiulize mpendwa, umemfanyia nini baba yako aliyekuumba? Jihukumu nafsi yako, hukumu roho yako. Hakuna tu kusikiza neno na kutoka tumebarikiwa, tumebarikiwa, tunaenda. La hasha. Toka na swali. Toka na msisimuko wa kutendea Mungu wako kitu. Toka na msisimuko wa kumuinua huyu Kristo. Adhihirike ndani yako. Akawe hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Kama huna habari, Yesu yu hai mpendwa. Yuko hai. Kwa hivyo mtu yuko hai halali. Haleluya. Inafaa kudhihirika ndani yako. Anafaa kuonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaonekane ndani yako. Akaonekane akitenda na matendo yako. Haleluya. Matendo yako, matendo mema. Matendo yanayostahili toba. Bwana Yesu asifiwe. Tazama matendo yako mpendwa.
Tazama matendo yako. Haleluya. Kama hatujaambiwa wiki nzima, tazama matendo yako. Magdalene, tazama matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiita mimi ili nikuwakilishe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utazame matendo yako. Je, yanamheshimisha huyu Kristo? Je, baba yako anasema ndiyo, kama jinsi alivyosema kwa Ayubu? Kunaye. Ni nani anaye nidhamu mahali hapa ya kumheshimisha huyu Kristo katika kila jambo? Ukiamka asubuhi ni yeye. Kuna wengi tumeamka hata tujasemezana na yeye na tumefika katika madhabahu ya Bwana. Hata sasa sijui tumekuja kuona nani. Umefika mahali hapa na hujasemezana na yeye tangia asubuhi, ukitoka katika nyumba yako. Uko busy. Uko busy wafanya kazi za nyumba. Tutayaacha haya yote hapa. Hayahesabiki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utaambiwa alikuwa yuosha vyombo, alikuwa yuosha watoto hakuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hiyo, hicho kitabu hakiko. Usikingoje, Mungu ananielewa, hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuelewi mpendwa, hakuoni, maana yeye ni roho. Kama roho haija connect na roho wa Mungu, hakuna connection. Tunaweza kusema mambo mengi, maneno, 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 la mpaka roho ishikane na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Kristo akaonekane ndani yetu. Tukiwa ndani yake, hakika kama uko ndani ya Kristo utazaa matunda. Maana anasema ukiwa ndani yangu, mimi, yeye ndiye mti, yeye ndiye mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndiyo matawi. Hakika ukiwa katika mzabibu utazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Utazaa matunda. Ndani ya Yesu kunayo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wewe tena. Haleluya. Sio wewe tena, ni Kristo. Jinsi unavyojibu, unafaa kuchukua hatua mbili kiroho nyuma kabla umjibu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajiweka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Taji zozote umejivika ni za kiburi, ni za nini, unazivua chini kabla utoke katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wewe tena, sio wewe tena, wewe ni balozi, unawakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mavazi unawakilisha mbingu. Haleluya. Unawakilisha mbingu. Sio Jumapili tu utuvalie manguo zafika huku chini, lakini katikati tukikutana feri vitu vinaenda wa wa. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako mpendwa, ninapokuangalia nisimuone Kristo, lakini niingiwe na tamaa, tumeshazini tayari. Sasa badala ya kumwakilisha Kristo umemkana Kristo. Tuambiane ukweli mpendwa, tuambiane ukweli mpendwa. Jinsi tunavyokaa sivyo, sivyo kabisa. Unafiki mahali imefikia, sivyo kabisa, sivyo kabisa, sio katika nyumba ya Bwana. Haleluya, sivyo katika nyumba ya Bwana. Usivute watu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usivute watu nyuma. Sisi tuko katika safari. Usije kila siku unatuvuta nyuma, tukurudie huku, tukurudie huku. La, sisi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi endelea kutenda dhambi. Ole wako. Manake katika mavazi ukakutana na Yesu leo, hata ukisikia tu Ruto yuaja hapa, hiyo siku utashangaa mchungaji, utashangaa hawa mama wote jinsi watakuwa wamezivaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa sote tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Yesu.